Naam, tupo na goalkeeper ambaye amecheza vizuri kwa mpira wa leo katika timu yake hii ya Sheria. Tupo naye hapa, tunaona bonge la mwili na bonge la jitu, na watu wamesema hatumuona ule ubora wake kwa sababu mwili wake ni mkubwa sana. Habari yako, jina lako mzee nani?
Jina Abdurrahim Said Suleiman, natokea chuo cha sheria.
Sawa, Sheria leo umeonyesha matumaini makubwa sana kumpiga mpinzani wenu huyu Mwalimu Nyerere. Una kipi cha kumwambia Mwalimu Nyerere leo hii?
Baada ya mechi ya friend juzi waliongea sana, kaambia mazoezi ndo kila kitu.
Okay.
Ile siku tulikosa baadhi ya vitu kutoka kwa mwalimu na leo tumevikamilisha, tumevionyesha uwanjani.
Okay. Sawa. Watu wanasema Sheria hamtofika mbali. Je, wajibu kupitia Nas Media TV?
Hiyo haiwezekani kwa sababu huwezi kumjaji mtu bila kuona kile kitu chake. Siku zote katika ukitaka kupata kitu lazima mazoezi ndo kitu kizuri. Mwenyezi Mungu kumshirikisha, hamna shirki tulotumia isipokuwa ni siri ya mazoezi, ushikamano, maneno kutoka kwa walimu, viongozi wetu, tumekionyesha uwanjani tulichojifunza.
Uzuri wako kwa wewe umevishwa ile C ukapteni na hakuna mtu mwingine labda kuvishwa kapteni na kocha wako amekuchagua wewe. Ni lipi ambao kocha wako ameliona jicho lako kwa wewe?
Najua mimi ndo mchezaji wa mwisho kule. Kwa hiyo mimi naiona timu yote.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo siku zote unapompa mtu ile power ya kushika kitu fulani aongoze wenziwe, anakuwa na nguvu mara mbili. Kwanza ni heshimu ile kitu alichopewa ukisimamia, then unatimiza majukumu yako kama mchezaji. Kikubwa mimi nilivaa C, nilikuwa najikaza wenzangu kuhamasisha kwa sababu mimi ndo kila kitu. Captain ananiangalia mimi, ananisikiliza mimi.
Okay. Kuna matumaini ya kuchukua ubingwa.